Maana kesho ni siku nzima tangu asubuhi, ni siku ya ibada, siku ya Sabato, siku ya kumwabudu Mungu kama ambavyo tumeendelea kujifunza katika siku hizi 14. Kwa hiyo tumebarikiwa sana kwa vipindi hivi, na hata hivyo ndio nafikia mwisho wa vipindi hivi. Nilikuwa nafikiri namna gani nitazungumza somo la mwisho. Somo hili linaleta utata kwamba nitafanyaje, lakini nimemuomba Roho wa Mungu anipe uvumilivu wa namna ya kufundisha maana linataka moyo. Na ninajua wanaotufuatilia hasa watazamaji na kwenye mitandao ya kijamii YouTube, Instagram na kwingineko kwenye Facebook, na hata walioko hapa Maramba, wengi wanaweza wasilipende hili somo, lakini kwa sababu hawatalipenda ndio maana watalifuatilia waone mwisho wake na kulisikiliza. Haleluya. Maana napohitimisha kwa somo la kaya na familia, tumegusa familia mbalimbali, lakini katika familia nitagusa mambo kadhaa, ikiwepo pia mavazi, mavazi na mapambo. Nitagusa vile ambavyo vimeendelea leo kuleta gharama kubwa kwa familia. Nimeona mengi ambayo wanafamilia, wanaume wameteseka kwa sababu ya mapambo, mavazi kwa wanawake, mavazi kwa kila namna. Tagusa kwa vitu kadhaa hivyo, na nitamjifunza, atasema kwa pamoja mtu mmoja ambaye katika Biblia ameelezwa yeye aliyeshindwa kusimamia nyumba yake, na hivyo akamezwa na mke wake, akajiuza kwa namna ambayo si ya kawaida. Huyo mtu tajifunza katika kipindi hiki cha jioni ya leo, kipindi hiki kizuri cha Kaya na Familia. Kwa hiyo nifuatilie vizuri kwa umakini, maana linaweza likakusaidia. Na kama ungelikuwa miongoni mwa watu kadhaa, unajua kuna watu wenye sifa nzuri, watu ambao hata ukiwatazama nyuso zao wanaonyesha ni wapole, wanaonyesha ni wazuri. Wakati napita pita huko duniani na kote nilikopita, nilimkuta mama mmoja alikuwa anajulikana kama mama wawili. Mama wawili. Huyu mama wawili, nikisema mama wawili nyie si mnaelewa eh? Wangapi wanaonielewa mama wawili? Si mnaelewa kabisa kabisa mama wawili eh? Unajua kuna watu mpaka sasa hivi hata hawaelewi mama wawili. Basi huyo mama ni mama wawili. Nilimtazama kwa namna fulani, nikaona watu kadhaa kama wana shida nao, wanagombana. Mama wawili amenyamaza kimya, alafu anapiga tabasamu. Nilimpenda sana yule, nikamwambia, we dada ni wa wapi wewe? Nilimwambia, we dada ni wa wapi wewe? Sema kaka ni wa hapa hapa. He, nini? Asema, kaambia basi nimekupenda. Kwa nini nimekupenda? Nimekuona ulivyo mtulivu, wewe ulivyobarikiwa. Na huyo mume wako asema, huyo mume wangu yupo. Kaambia huyo mume wako amebarikiwa. Yaani nasema amebarikiwa huyo mume wako, huyo mama wawili. Sasa mseme amina. Nasema amebarikiwa maana amekutana na mke. Sio kwamba huyo sio mke. Amekutana na nini? Na mke. Kwa hiyo huyo nimeendelea kumwambia na kuombea Mungu akunyanyue na akubariki katika mambo yako yote. Haleluya. Najua hata nisikie hapa maana ni mbali na huko nilikokuwa nimemuona, lakini basi akiwepo karibu sawa, akiwepo wanaofanana sawa, lakini jina la Bwana na litukuzwe. Sasa kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 21 mstari wa 25, na kwenda kwa yule mtu. Najua kwa nini nimetoa hiki kisa, ninatoa maana kuna huyo aliyemkoroga Ahabu. Kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza sura ya 21 mstari wa 25, Biblia ina maneno haya: lakini hapakuwa na mtu kama Ahabu, hapakuwa na mtu kama Ahabu aliyejiuza hatende maovu machoni pa Bwana, aliyejiuza hatende maovu machoni pa Bwana, ambaye mkewe anaitwa Yezebeli alimchochea. Yaani Ahabu anachochewa na Yezebeli.
Na anachochewa afanye uovu. Kwa hiyo Bwana anapozungumza habari ya Ahabu, anaeleza, anasema hapakuwa na mtu kama Ahabu. Yaani ingelikuwa wewe uliyekaa hapo ndiye unayesemwa hivyo, kwa kweli hata hivyo yaani kama mimi hakuna mtu kama Leonard, ningeogopa. Na anayesema ni Mungu. Kwa nini anasema huyo Ahabu yeye alijiuza na akatenda maovu? Kwa nini anasema alijiuza? Wanawake ni watu wazuri sana na wako vizuri sana, lakini wakiamua kumbadilisha mwanamume atafanyiwa anavyotaka. Yaani wala si kwa uchawi wala kwa ushirikina, mapenzi tu. Unajua wakati watu wanapohangaika na mapenzi, oh, niende kwa mganga, kwa ushirikina, nimletee dawa, haoge maji, nimfanye zezeta, wala. Yaani hapo unahangaika. Hawa wanaume hawa wanapendaga kula vitu vidogo vidogo tu, mara kamogo kaliko kaangwa, mara si vikaranga karanga. Yaani ukimletea hata kama alikuwa anataka kutoka hatoki, mara anatafuna kidogo, mara kidogo amekaa, mara umemletea kajuisi kachungwa anakula. Yaani ndio unakuja saa ngapi? Sema subiri kidogo, unamletea kidogo. Yaani unamtengeneza hapo hapo, haondoki. Huyu naye akajiuza kwa Yezebeli, na Yezebeli alikuwa ni jeuri, alikuwa ni mama mmoja kahaba, mama ambaye alitisha. Unajua fungu la 26 Biblia inasema akachukiza mno Ahabu kwa kuzifuata sanamu sawa sawa na yote aliyowafanya Waamori, Bwana aliyowafukuza mbele ya wana wa Israeli. Fungu la 28 Biblia inasema 27, ikawa Ahabu alipoyasikia maneno hayo, akayararua mavazi yake, akavaa magunia mwilini mwake, akafunga, akajilaza juu ya magunia, akaenda kwa upole. Fungu la 29, huoni jinsi Ahabu alivyojidhili mbele yangu, kwa sababu amejidhili mbele yangu, sitayaleta yale mabaya katika siku zake, ila katika siku za mwanaye nitayaleta mabaya hayo juu ya nyumba yake. Wakati Bwana alipotazama yale mambo aliyokuwa anafanya Ahabu, Ahabu aliponunuliwa, alipojiuza kwa maovu, akadanganyika na Yezebeli, yeye aliye mke wake. Unajua kwa nini nazungumza habari hiyo? Wapo wanawake ambao wanaweza wakadanganya waume zao, iwe kuwaletea vyakula haramu, iwe kuwaletea vyakula si vya namna gani, iwe kuwadanganyia kwamba msiende huku, yani mambo mabaya mabaya, ndiyo mwanaume akayashikilia. Na alipoyashikilia Ahabu, ndipo sauti ya Bwana inakuja, neno la Bwana nalo linasikika, naye anaambiwa amejiuza. Alipoyaona haya, ndipo akasema mimi nimefanya kosa. Akavaa magunia, na alipovaa magunia, najua unapovaa magunia kipindi kile ilikuwa ni kuonyesha hali ya toba, na hivyo kwa sababu ndivyo tayari ujumbe unafika kwa nabii Eliya katika fungu la 28, Eliya Mtishbi kusema huoni jinsi Ahabu alivyojidhili. Yaani Eliya anatumwa, nenda kwa Ahabu, ona jinsi ambavyo Ahabu amejidhili, na kwa sababu amejidhili, ninaomba hilo pigo ambalo ulipanga umpige Ahabu usimpige tena, lakini kwa sababu hiyo sitaleta mabaya hapa kwake leo, isipokuwa mabaya haya nitayaleta kwa wajukuu zake. Dhambi ya mtu mmoja aliyeitenda. Biblia inaposema katika ile amri ya pili kwamba nawapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao, nami na warehemu maelfu elfu wanipendao kuzishika amri zangu. Ana maana kwamba kizazi cha tatu, yani kutoka hapa nilipo na binti yangu na mtoto wa binti yangu na yule mjukuu wa nani, vizazi vinne hapa katikati amani itatawala. Anasema sitamwadhibu maana amejidhili. Sasa kwa sababu amejidhili na mwacha hivyo kama alivyo, lakini haya lazima nialipize kwa wanae, kwa watoto wake, kwa watoto wake. Kumbe waweza ukawa na familia ambayo siku zote wanakaa vizuri, na ukaanza kuangalia mbona babu yao sijamuona akifanya hivi. Kumbe shida ilikuwa kwa babu yao.
Kosa litendeka kule mbali, lipotendeka kule mbali linakuja kutendeka leo. Maana kizazi cha tatu au kizazi cha nne linapotendeka leo ni mapatilizo. Hayo mapatilizo ambayo wazazi watashindwa kuyatengeneza mapema yatakuja kuwajia vijana wetu baadaye, na vijana wetu watakuwa wameteseka. Wanateseka kati aliyetenda kosa amefanya nini? Amelala mauti, wala hajakutwa. Shida kubwa inayojitokeza. Sikia nikwambie, tunapoenda kitabu hiki hiki cha Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili sura ile ya 9. Wafalme wa Pili sura ya 9, ninaomba tufuatane pamoja uone namna ambavyo huyu Yezebeli alifanya mambo. Wafalme wa Pili sura ya 9, naomba tufuatane mstari ule wa 30. Mstari wa 30, Biblia inasemaje? Wafalme wa Pili sura ya 9. Hata Yehu alipofika Yezreeli, Yezebeli akapata habari. Yeye Yezebeli nimekwambia ni mke wa Ahabu, yeye ambaye alikuwa ni mke kahaba, yuko ndani ya ndoa lakini anatoka ndani ya ndoa, anakuwa na wanaume wengi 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 wengi. Alikuwa ni wakutisha, ndiye aliyefanya kuleta mapatilizo kwa wanaye na wale watoto wa wanaye. Yezebeli. Yehu alipofika Yezreeli, Yezebeli akapata habari, akatia uwanja machoni mwake. Kumbuka mavazi na mapambo. Akapamba kichwa chake, akachungulia dirishani. Na alipochungulia dirishani, hata Yehu alipoingia lango la mji, alisema, je, ni amani? Ewe Zimri mwenye kumuua bwana wako, ni amani? Akainua uso wake kuelekea dirisha, akasema, aliye upande wangu nani? Matowashi wawili watatu wakachungulia, na walipochungulia akasema, mtupeni chini. Basi wakamtupa chini, na damu yake ikamwagika, nyingine juu ya ukuta na nyingine juu ya farasi, naye akamkanyaga kanyaga. Mstari ule wa 35, wakaenda ili kumzika, lakini hawakuona kitu ila kifuvu cha kichwa chake na miguu yake na vitanga vyake vya mikono yake. Yezebeli anaanza kupaka wanja. Yaani wewe unayepaka wanja leo sio wewe uliyeanza. Yupo aliyekuwa kahaba Yezebeli, alikuwa anapaka wanja. Wewe unayejifanya unasuka leo wala haujasuka, alikuwepo Yezebeli. Yaani ukiingia tu ndani ya mji wa Maramba, harufu ya marashi, manukato yote yalikuwa yananukia, mpaka mfalme Yehu anasema, haya marashi haya si ya kawaida. Maana alikuwa anataka kumtongoza Yehu, au alikuwa unajua amejiweka mazingira vizuri ya kupokea yeyote mwanadamu atakaye kuja, akapaka uwanja, akatengeneza nywele vizuri, sio akafanyaje? Yehu akasema huyu mwanamke si wa kawaida, huyo ni kahaba huyo. Yeye ambaye alimfanya Ahabu hajiuze kwake, hajiuze kwa maovu, akasema sio kawaida huyu, hebu mleteni, angalieni. Wanamuona amechungulia dirishani, ili akiwa kwenye dirisha la gorofa wanapomuona aseme ni yule, aseme dada njoo, njoo tuongee. Akaambiwa huyo hapana, agizeni. Akashuka tangu juu, akaanguka pale dirishani, akapasuka pasuka. Na alipopasuka pasuka, wanakuja ili kuchukua maiti kuzika, wanakuta fuvu peke yake tu. Na wanapolikuwa sema nendeni mkazike. Kwa nini? Kumbe mapambo ni shida. Wao wanajifanya wanapaka wanja, wanaweka mdomo konokono. Eti unaweka rangi konokono. Nini konokono inaitwa nini? Ila mdomoni inaitwa nini ile? Mbona hamsemi, hamuijui? Ile inapoka mdomoni inaitwaje ile? Konokono? Lipusitiki? Mimi sijui. Sasa wewe ambaye umeipaka, wenzako walishapaka. Wewe ambaye leo unaweka makeup kujiongeza, unajikanda uso, wenzako walishafanya hayo. Wewe tu unajidai, yaani unajaribu uzuri ambao haukusaidii chochote. Na haya masomo wengi hawayapendi. Sikiza kwambie, wewe ambaye unang'ang'ana. Sasa mimi nafundisha kama mwinjilisti, natoa maonyo kama mchungaji, natoa maonyo kama kiongozi wa dini. Haleluya. Acha, Mungu hapendi.
Nifuatilie tu kwenye mtandao, na kama itawezekana nitaweka namba zangu za simu, unifuatilie, nitakupa majibu, maana muda wa somo hili sitamaliza. Sasa kitabu cha Isaya, naomba twende pamoja. Isaya sura ya 3, Isaya sura ya 3, naomba twende, maana nitaishia katikati tu hapo, maana leo ndio siku ya mwisho. Lakini nitasema ili angalau anayetaka kuendelea haendelee mwenyewe, yeye anataka kupotea hapotee mwenyewe. Isaya sura ile ya 3, sura ya 3 mstari wa 16 nitasoma mpaka mstari wa 26. Sura ya 3 kitabu kile cha Isaya mstari wa 16. Nisikilizeni wote mnaonifuatilia kwa YouTube, mnaonifuatilia hapa Maramba, mnaonifuatilia hata mkiwa nyumbani kwenu, nisikilizeni. Sikia sauti ya Bwana inayonena leo, ili kama unaendelea kufanya unavyofanya ufanye, lakini miisho ya mikutano hii mimi sitaulizwa. Bwana akasema tena, kwa sababu binti za Sayuni wana kiburi. Wana nini? Muonge, wana nini? Wana kiburi na kuenenda na shingo zilizonyoshwa na macho ya kutamani, wakienenda kwa hatua za madaha na kuliza njuga kwenye miguu yao. Kiburi. Basi kwa hiyo Bwana atawapiga binti Sayuni kwa pele za utosini, na Bwana ataifunua aibu yao. Siku hiyo Bwana atawaondolea uzuri wa njuga zao na kaya zao na pete za masikioni, ukiweza sema hereni, na wale wanaotoboa pua. Unajua, yani pua yenyewe ni mwanzi, yenyewe ni yani kama filimbi, na ukaenda kwenye upepo na paa inapuliza, unaendelea kutoboa tena. Pete za masikioni na vikuku na taji. Wanaojua taji ni akina nani? Wanavaa nywele zile, wanafunga mataji fulani huku kichwani, na zote hizo na dusumali. Sina muda, ningekuwa na muda ningewachambulia vitu vilivyotajwa hapa, lakini muda wetu umeisha. Muda wetu umeisha. Na dusumali na mafurungu na vitambi na vibweta vya marashi. Wengi walio vizuri nyumbani kwao wana dressing table, wana marashi ya kila aina chumbani mwao. Haya yote yametajwa, na matalasimu na pete na azama na mavazi ya sikukuu na debwani, shali na vifuko vidogo. Kuna wanawake wenye vifuko vipochi hapa vinavyo kipima joto kiko namna hii hapa. Sasa wamejikunja namna hii. Unajua kuna watu wengine wanakuwa wadhaifu, wanakuwa nyonge kwa sababu ya yani kipochi kiko namna hii hapa, anatembea tu namna hii. Hiki nitaeleza vizuri. Vifuko hivyo viko hapo. Na yenyewe hicho kifuko na vioo vidogo, havikosi vioo vidogo. Ili akiwa kanisani kama vile anaweka wanja. Hamjawahi kuona watu kanisani? Hamjawahi kuwaona? Wapo ndani ya kanisa, wana vipochi yao vidogo, na humo kwa vipochi vidogo wana vioo vidogo viko humo kwenye pochi. Hata waliokuja hapo kuna wengine hawakozagi. Mko navyo? Hey. Na kitani nzuri, hakosi kitana ya kuchania kidogo, amelazia nywele zake wakati wenzako wanaomba. Hamjawahi kuona watu namna hiyo? Havikosekani. Na sasa hivi wanasema kwamba na utaji hata itakuwa badala ya manukato mazuri kutakuwa ni uvundo. Na badala ya mshipi kamba, na badala ya nywele zilizosukwa vizuri upaa. Na badala ya kisibao mavazi ya kigunia, na kutiwa alama mwilini kwa moto badala ya uzuri. Halafu watu wako waume wataanguka kwa upanga, na mashujaa wako vitani, na malango yake yatalia na kuomboleza, naye atakuwa ukiwa, atakaa chini. Bwana anazungumza habari ya binti za Sayuni, habari ya kuwa na kiburi. Unajua ninapozungumza haya wengi hawatanielewa, maana wako kwenye mapambo, wanang'ang'ana mavazi ambayo yenyewe ni ya kupita, wanaamua kuvaa anachotaka, kuvaa hereni, kusuka, sema ni jeuri iliyo nayo, jeuri iliyo nayo.
Na hiyo jeuri iliyo nayo inakupeleka pabaya. Ndio iliyofanya Ahabu akajiuza, na alipojiuza kwa Yezebeli, kwa sababu ya ukahaba wa Yezebeli, kwa sababu ya mapambo ya Yezebeli, Yezebeli alianguka dirishani akafa na akazikwa fuvu. Sasa nataka uzikwe fuvu. Oh, nimeona mke wa mchungaji anasuka. Mke wa mchungaji ni sio mke wa mchungaji. Anaweza kuwa ni pepo wa mchungaji, nyi hamjui. Yaani unaweza kusema kiongozi wangu wa dini na yeye uko hivi, ukafuata mke wake. Hatuendi mbinguni kwa kumfuata mtu. Kila mtu atachukua mzigo wake namna gani mwenyewe. Acha kuangalia huyu anafanyaje. Tunatoa maonyo. Natoa maonyo kama kiongozi na msomaji wa Biblia. Acha mapambo hayakusaidii. Watasema kwa sababu huna uwezo. Sina uwezo ni kweli, lakini nina uwezo kwa sababu niko ndani ya Yesu. Haleluya. Nina uwezo mkubwa sana ndani ya Yesu. Hata hivi si mnaniona nimependezea tu. Simseme amina. Yesu ndiye anayenifunika. Haleluya. Utaniambiaje sina uwezo na kati nafundisha hapa? Nafundisha na kuelekeza uokolewe. Sema amina. Sasa bila kuokolewa nitaanza kufundisha. Na unang'ang'ana haya mambo yanayopita haya. Yaani unang'ang'ana, oh, hereni kila saa unakuwa mfungwa. Umeweka kamba kichwani. Eti uzuri. Yezebeli akufa. Sasa napofundisha haya, usije ukasema mikutano yao wanatukana. Situkana, nafundisha Biblia. Naelekeza ili uelewe. Na ndio maana leo hata ukiingia ndani na unaingia ndani ya kanisa leo, huwezi kutambua kwamba hili kanisa la kina nani. Maana wote wamechanganyikiwa. Sio la Waadventista wa Sabato au la kina nani. Wanasema tunaenda na wakati. Nenda na wakati, lakini kuna siku Mungu atakunyamazisha. Ukipenda kunifuatilia, nifuatilie. Usipopenda, nimesema na Bwana amenyamaza na hata endelea tena kwa hilo kwa kesho kuendelea. Lakini nimetaka kukuinulia, yupo Mungu wa mbinguni. Haleluya. Wewe baba pale nyumbani, yani mama kabisa 20,000, 35,000, amekaa kutwa nzima anasukwa, kutwa nzima yuko saluni. Yani muda wa kutembelea watu kuwatia moyo. Pesa aliyotumia angelimpatia mmoja asiye nazo, asiye na chakula, angelikula ashibe. Wewe umeipoteza. Haja hapo wanja, hapo si kitu gani? Na ili tujiuze. Kaa ulivyo, Bwana anajua kuuza watu wake mwenyewe. Haleluya. Na Bwana akikuuza utanunuliwa tu. Siseme amina. Sema mimi Bwana ataninunua. Sema mwenyewe nikusikie kwa sauti kubwa. Sema mimi Bwana ataninunua mwenyewe. Sasa ununuliwe na Ahabu ili akusaidie nini? Ahabu mwenyewe akufa. Angalia Yezebeli, angalia. Anaringa vyake, anajifanya na wanja, alichokuwa amekitaka mwenyewe amekikosa. Sasa wewe unang'ang'ana, oh si nini? Na nimeona utumwa mwingine leo. Sijui ni akina nani hao nao wanavaa nguo ndefu. Na saa zote unakuta mama amekuwa mlemavu, ameshikilia gauni hivi. Gauni lako unakuwa mfungwa. Si ushone nguo fupi ya wastani. Sio amevaa ni dera, si ni saa zote yani mkono anakuwa lemaa, amelemaa. He! Sio ninyi lakini. Sio ninyi. Kama una nguo ya namna hiyo saa zote unaibeba. Acha, yani nguo unaibeba badala ya wewe kuibeba. Yaani wewe kubeba nguo, wewe ndio unayekubeba. Yaani saa zote unaibeba namna hiyo, unatembea. Maana ni ndefu utaikanyaga. Shona size yako bwana, kuwa na akili. Hata hivyo huo ni ubadhirifu. Pesa aliyoharibu ukanunua mita nyingi. Yaani mtu mwenyewe ni mdogo, hana uwezo kuvaa mita 2.5, lakini amekata kitambaa cha mita 3.5. Na eti anakishona chote. Huko ndani kuna malai nyingi yamejaa na nini. Lenyewe ni zito, hata kutembea akipulizwa anaweza akaanguka. Ah, uongo si ni kweli? Si ni kweli? Sema vizuri, si ni kweli? Sasa kwa nini upate shida? Pesa unapoteza na zinaenda hivi hivi. Lazima utumie akili. Lazima mruhusu Yesu ndiye afanye. Lazima uone nini cha kufanya. Kwa nini uangamie na vitu vidogo vidogo? Kwa nini ulete shida nyumbani? Familia hawana chakula, wanateseka. Nataka niseme kitu kimoja. Wangapi ambao wameshaenda kwenye sherehe? Asante, mbarikiwe. Wangapi simshawahi kuona watu wakiweka buffet? Naposema buffet si mnaelewa kabisa eh? Si mnaelewa buffet? Sasa unakuta kwamba ile buffet imeandaliwa. Maana kwenda kumaliza sasa. Ile buffet imeandaliwa na iko vizuri. Na sasa mhudumu wa hiyo buffet. Yaani mhudumu wa nini?
Wale buffet amekuta hapa kuna rosti, hapa kuna nyama choma, hapa kuna bastola, kuna kuku, kuna kababu, kuna nini. Imepangwa meza vizuri, na anatokea dada mmoja mzuri, amevaa na kofia, amevaa na aproni, na tayari anaenda kukagua, je, vitu viko sawa? Na wakati anapita kukagua, halafu anachuruzisha makamasi. Na bahati mbaya kabisa hana hata kitambaa kama hiki. Hana. Na hivyo wakati anachuruzisha makamasi, kwa sababu sasa ndiye anapita kukagua na nyie mnaangalia, makamasi yanaposhuka analamba, na kamasi ni tamu. Jamani, kamasi ni tamu. Kuna asiye kula kamasi hapa? Kuna asiye kula kamasi hapa? Kamasi ni tamu. Maana kila aliye sasa hivi, yani si mnaona kinyaa, eti mnaona kinyaa. Sasa ikiwa tayari buffet imeandaliwa na iko pale na anapita pale, na kuuliza swali, wewe kile chakula utakula? Utakula? Kwa nini? Unadhani ya kwamba pengine ikiwa hapa tu hapa makamasi ndio anachuruzisha na mafua ni makali, pengine akipika imedondoka na bado amedondosha huku analamba. Sikia nikwambie ninapokwenda kumaliza. Sikia nikwambie. Waweza ukawa Mkristo mzuri sana. Waweza ukawa muumini mzuri sana. Waweza ukawa na ujumbe mzuri sana. Lakini kumbe unachuruzisha makamasi. Kwa watu wanaona kinyaa na injili yako. Watu wanashindwa kukuelewa. Maana injili yake, muonekano wake sio kama yeye alivyo. Yaani bado uko hapo unaibia mume mwenzako, mke wake. Hapo ulipo unafanya hivi. Hilo ni kamasi, hilo linachuruzika. Unaleta kinyaa kwenye jamii. Watu hawakuoni vizuri. Lakini sijui nikwambie kitu. Sijui nikwambie kitu. Nani? Naomba ile swala la kizushi, maana kwenda kuomba sasa. Ile swala la kizushi. Nani ambaye ananifuatilia kwenye YouTube? Wewe uliyeko kwenye YouTube unanifuatilia? Wewe unanifuatilia. Na wewe uliyekaa hapa, na wewe ambaye uko kule mtaani, nani ambaye hajawahi kunya porini hapa? Nimesema swala la kizushi. Nani ambaye yuko hapa anasema hajawahi kunya porini hapa? Yaani wewe kwenye YouTube unanifuatilia, niambie, anasema kwamba kwa kweli mimi tangu nizaliwe sijawahi kunya porini. Apunge mkono. Kuna ambaye anasema hajakunya porini hapa? Hamna. Hamna ambaye hajakunya porini hapa, hamna. Wote wamekunya porini. Na nimetumia hii lugha mnielewe. Sasa kama mlivyovaa vizuri hivi na wanja mmepiga, mmechana vizuri eti mmekunya porini, si aibu? Si aibu kabisa kabisa. Sasa sikiliza nikwambie, kwa sababu basi ndivyo yeye aliyewahi kunya porini akienda pengine kukata kuni na anarudi jua limewaka, jaribu kupitia pale ulipoenda ulipokunya pale, uone kama utakuta mavi yamekauka na upepo umekuja umeyabeba, hutayapata tena. Sasa na maana gani kusema hivi? Kitabu cha Ayubu sura ya 20, napokwenda kumaliza. Ayubu sura ya 20 mstari wa 5 na wa 6 na wa 7. Ninataka kusema hili hapa. Ya kuwa shangwe ya waovu, Ayubu 20 mstari wa 5 na 6 na 7. Shangwe ya waovu ni kwa muda kidogo, na furaha ya wapotovu ni ya dakika moja tu. Raha unayokwenda kwa mke wa mtu kwa ukahaba, kwa kuvunja ndoa yako ni ya dakika moja. Hata ukahangaika vyovyote, mwanandoa tulia miguuni pa Bwana. Haleluya, tulia. Lakini sikia nikwambie, hujapopanda ukuu wake mpaka mbinguni na kichwa chake kufikiria mawinguni. Fungu la 7, hata hivyo ataangalia, ataangamia milele. Kama nini? Yani kama nini? Yani hamsomi wote, kama nini? Kama mavi yake mwenyewe. Yaani Biblia anaipenda. Yaani pamoja na hicho unachofanya, wewe utaangamia kama mavi yako mwenyewe. Wewe ambao ulikunya porini. Leo huwa wanasema nachimba dawa, lakini leo nitaka niseme kavu ili unielewe. Semeni amina. Maana ningesema kuchimba dawa msingenielewa, dawa ni nyingi. Lakini leo asema kama uko hivyo, mavi yale uliyokunya porini na jua likawaka likawabeba na upepo, yeyote ambaye hatakuwa karibu na Mungu ataangamia kama mavi yake mwenyewe.
Manga, piteni hapa, maana sasa ninakwenda kuomba. Piteni. Utavaa unavyotaka, Biblia imekataa. Utahangaika na kusuka, suka. Lakini hata ukifa tutazifumua, tutasumbua wale walioko hai. Maana hakuna aliyekuja aliyesukwa anaenda kaburini na msuko. La, utaenda kaburini nywele zako zikiwa zimekaa vizuri. Mungu atakurejeshea. Leo utajifanya mrembo, utatoboa pua, utavaa hereni unavyotaka. Biblia imesema hiyo haifai, hiyo ni chukizo. Hiyo yenyewe tu ilimfanya Yezebeli akafa. Wewe unayejifanya unatembea na vioo na vitana kwenye kibegi, unabeba ili uangalie maombi yanaendelea, unakwenda kujiweka sio namna gani? Hiyo ni shauri yako. Biblia inasema hicho ni kiburi ulichokuwa nacho. Acha kiburi, maana mbingu zinakushughulikia. Kwa nini ufe kifo cha kipumbavu kama kile cha Yezebeli? Kwa nini wewe Yezebeli? Najua wengi wamenichukia hili somo, lakini Yesu na kubariki. Haleluya. Wangapi wamebarikiwa? Simpunge tu mikono jamani. Basi mbarikiwe sana na Mungu awatangulie. Nendeni kwenye matengenezo, kwa sababu sitakuwa na kipindi kingine cha kaya na familia. Nimependa nimalizie tu hapa kwamba mzazi ulioko hapa, mwanaume ulioko hapa, kaa panga bajeti yako. Acha bajeti yako isiharibiwe na ususi wa mtu. Habari ya vitu vinavyoharibu, kupoteza fedha, panga bajeti. Maana kitabu kimoja nilichokisoma cha Rejea kinasema kila senti iliyotumiwa vibaya lazima itatolewa hesabu. Kwa hiyo kama umetumia pesa vibaya, ungelipaswa wasaidie wenye shida, wasaidie wajane. Leo unaitumia vibaya, Bwana anakuambia urudi tena utengeneze mambo yako. Bwana na akuinue. Sema ameni tupate kuomba. Sema ameni tupate kuomba. Baba na Mungu wetu, leo ni siku ya mianzo ya Sabato. Tumezungumza mengi kuhusiana na mavazi na mapambo. Sijajua nimeeleza vizuri kama ambavyo wewe unataka. Lakini wewe uliye mtafsiri, ninakuomba tafsiria kila mmoja anayetufuatilia kwenye mitandao ya kijamii. Mtafsiria aliyekaa hapa, hata aliyekaa nyumbani. Ni vigumu kuacha, ni vigumu kutoboa. Wewe uliyetoboa masikio, ni vigumu kutoa zile hereni, lakini si vigumu kwako, maana wewe unajua namna ulivyomtengeneza. Hakuna mtoto uliyemuumba akiwa na hereni, hakuna uliyemleta akiwa amesuka, umemleta akiwa vizuri. Naomba rejesha watu wako. Parapanda ikilia, iwe imeandaa wanawake na wanaume wote kwa ajili ya uzima milele. Tubariki sasa tunapoelekea kipindi kile cha hotuba kuu jioni ya leo. Maana ndivyo tunavyoomba katika jina la Yesu. Amen. Barikiweni sana.